Kuna time mimi nilikuwa nashangaa kwani kinyozi ingine imefunguliwa hapo hivi kando ya keja. Kumbe ni hizi vitu ndo zilikuwa zikilianga ndani ya nyumba. Na nilikuwa na
Ni hiyo doli ya mtoto.
Kwani
dolia inanga vibration. Wacha kunipima akili.
Ile doli ulinunua si
Can you tell me what is going on? Na uache jokes.
are you a lesbian?
hizo message si zangu. Mi si lele.
Then what is this? Mambo ya madildo na hizi vitu zote zinatoka wapi?
Mi si niko na wewe, siwezi kuwa na mtu mwingine.
Ni sawa, but what kind of nonsense is this?
Ah, si mimi.
Is there anything I need to know that you're not telling me right now? Because I'm already manning.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Excuse? Ni aje? Mko poa? Kuna kitu nilikuwa naulizia hapa. Mimi naitwa Thompson. I'm a content creator. Na huwa tunafanya kitu inaitwa couple content. So nilikuwa nimesimama hapa, hiyo mvua yote imenyesha, tulikuwa tu hapa tukiangalia at least couples wenye tunaweza patana nao tu at least tuongee 1 2 3 nao.
Oh.
Yeah, na nimewaona mkitokea huko, but sijui kama nyinyi ni couple maybe, but nilishuku tu juu venye niliwaona na hii weather, nikajua haiwezi kuwa mtu na ndugu yake. So sijui if my guess iko sawa.
Iko sawa.
Iko tu sawa.
You are couples.
Huu ni mpango.
So unaona mimi Mungu ni Mungu naye halali, si ndio?
Wewe uko na nyota.
So hata kitu nilikuwa tunafanya tutafute couples, huwa tuna channel yetu ambayo inaitwa PASTA SHOW. So this channel huwa tunatafuta couples, wanatupea maoni, at least wanatupea advice about marriage. The more ukitupea advice, sisi tunakuzawadi 30,000. Ukitusaidia na advice zako, at least tujue hii ndoa inakanga aje. Juu unajua by the way ndoa sasa hivi tunaongea saa hii, kuna mtu anaitwa umbwa toka kwangu. Si ni kweli? Hivi venye tunaongea saa hii kuna watu wanaproposiana. So at least nyinyi mmekaa kwa ndoa mnaweza tuambia 1 2 3.
Hiyo story inge ngoja hata siku nyingine juu tulikuwa na maharaka tulikuwa tunasonga.
Imagine hata sita take much of your time. And then si bure. Imagine 30,000 na hii weather.
Oh.
This itakuokolea mahali. Hata kama uko na do maybe inaweza kuokolea ama ni aje?
Well,
Unaona sina sweta, naweza enda nivae ndio turudi basi.
Actually hata ukitaka naweza kopia hii yangu, then tutasimama tu pale mali mvua itupigi. Naomba tu dakika yenyewe tu kidogo tu.
tusikize at least kwa tumejikinga kiasi hivi pia ishuke shuke.
Si pale hivyo kuna mvua pia.
Pale hapa hivi unaona hapa hizi mbuzi tunazifukuza. Si tunasimama hapo.
Sawa, acha
Alafu unajua hata by the way mkienda mkisema muende, hii mvua itakuwa imewapiga. So at least sasa tusimame hapa tuongee 1 2 3, mpate hiyo 30,000 mmejikinga mvua. Unaona aje?
30,000 ni mingi.
Exactly. Si mkam tusimame. Kujeni hapa. Mkubwa ni client nimepata. Toka. Karibu karibu tu hapa. At least hapa tuna feel tumejikinga hiyo mvua kidogo.
kweli.
Si ndio? So mimi naitwa Thompson. Mimi naitwa Thompson.
Okay.
Venye niliwaambia mimi ni director wa hii group yetu ambayo inaitwa PASTA SHOW.
Okay.
So kuna kitu tunafanya venye nimeelezea tu pale hivyo. That is that game mwenye unaona hapo ni our assistant cameraman. Yeah, tuko na yeye sasa tusijali.
Oh. Okay.
Yeah, so si pia mimi niwajue majina.
Oh, mimi naitwa Jeff.
Before tuendelee, we are recording. Are you comfortable?
Oh.
Tunarekodi nini?
Si at least hii mawaidha mnataka kutupea hapa, hii maoni yenye mnataka kutupea hapa, at least marriage inakuanga aje.
Okay.
At least ukituambia unaambia di au unajua hata sisi ni our fans ndio huwa wanatutuma.
Oh.
Tukuje tutafute couples at least wenye wanajua about marriage.
Yeah.
Wakiongea vizuri wanatoa ya pesa hapo wanatupatia, tunawapatia.
Ah, ni sawa.
Yeah, so that's why tuna record.
Ah, mi sina shida.
Uko sawa?
Sawa.
Are you comfortable?
Sawa.
Haya, so acha nikuweke hii ni mic. Ndio at least ukiongea ule fan anakusikia. Sasa haya.
Ah, okay.
Umesema unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Jeff.
Jeff.
Yeah.
Jeff Koinange ama Jeff Mugani? Huyu Jeff mwenye tunajua ni Jeff JKL.
Ah, huyu ni Jeff Otieno tu wa huku.
Ah! Kijana wa Siaya ama Kisumu kwa kina baba.
Ah, Kisumu, Kisumu. Kwa kina baba ni huko Bondo, Siaya.
But that is the big bedroom of baba.
Absolutely, of course. That is the political arena yetu ya baba.
Si ndio?
Yeah.
But let baba rest in peace.
Yeah, amen.
Si ndio?
Amen. Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana.
Yeah.
Mm.
Diana huwa bahati.
Ah ah.
Diana huwa bahati ama Diana mgani?
Diana mwingine tu.
Okay.
Eh,
Mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
I can say 4 years.
4 years.
Yeah.
4 years.
Mm.
Yeah, tunafaa kufanya bash yetu ya 4 years soon hapa hivi.
Ah.
Yeah.
Mm.
Bash.
Yeah, tuna commemorate.
Si hata mnialike pia. Kwani mimi niwache aje kwa hii bash yenu?
Basi.
Ah, utakaribishwa.
Okay.
Mm.
Utakaribishwa.
For that 4 years, any challenge yenye unaweza kuwa umeona kama mwanaume?
Yeah. Oh, challenges na zikosi. Kwa marriage yangu ama kwa hiyo 4 years.
Tuseme that 4 years in marriage.
Oh, challenges na zikosi hata kama ni kitu ya 2 months, hata kama ni one week peke yake.
One week, one week challenge ishaingia.
Challenge.
Unajua one week challenge ikiingia juu hiyo hakuna kitu inafanyika hapo.
But the thing
Hiyo ni ile kama ujaribu. Inaitwa Sindio? So, well, according to you, before tu tuambie challenge, how did you meet, by the way?
yeah. Oh, I was actually working with a certain company in Westlands.
Aha.
And then when I used to go roaming around, she was also working with another company, but tulikuwa under the same arena.
Okay.
So ilikuwa two different companies, but tulikuwa under one roof. So ile nilikuwa namcheki cheki tu kwa umbali umbali kidogo, alikuwa ananibamba tu, lakini hata hiyo time nilikuwa shy kubanja na yeye.
Aha. Yani, okay.
But saa kuna siku tu God akaniambia, "Go my son, go."
Aha.
Alafu saa ikakuwa tu lilikuwa
Yani unafanya kazi lakini unaona hapa kuna future.
nilikuwa nimecheki tu potential fulani about yeye, like ni msee mwenye alikuwa anajituma kijob, so nilikuwa na feel kama kuna hiyo passion ya job ya kitu anafanya, she can be a potential somewhere.
Aha. Aha.
So nili make tu move na here we are.
Okay.
Mm.
Yeah, so far.
Mwenye alikuwa approach, ulifeel ni yani kama wale wa kugonga kutoroka ama uliona hapa there is a future?
Niliona there is a future.
How? By the way, mnajuanga aje? Unajua ma ladies huwa wanajua hapa kuna future na wengine huwa wanajua hapa hakuna future. Mnajuanga aje? To tell us the secret.
Venye nilikuwa namuonaona huko job, naona huyu ni kijana mzuri, simuoni na madem, simuoni ana react na watu hivi hivi. Eh.
But bro, hukuogopa kuoa mtu mwenye workmate? Unajua workmate yeah, before muoane, jua kuna mwingine pia walikuwa wanaongea na yeye. Maybe ako na manager. Workmate siku hizi wengi marafiki sana na manager, workmate mwenzake.
Ah, haikuwa workmate as such. Unajua kuna hizi kampuni zinafanyanga outsourcing, so unaweza pigwa transfer anytime juu ni contract ya muda kidogo. So nilijua tu maybe before you expire aende kwingine, ndio nilikuwa nimemake move yangu, at least ni eke stability yangu, but it's also a challenge on its own, but kuna vile tu you guys can play your cards.
Okay.
Yeah.
Were you ready to that marriage ama ulijipata tu ushakuwa married?
It's something we sat and talked about it and we came into an agreement, 'cause points zenye alikuwa analeta na points zenye nilikuwa naleta ni vitu zilikuwa zinaingiana, na we just came up with something like the one plus one. I saw it leading to something different and here we are.
Okay.
Yeah.
So,
'Cause ni mtu mwenye shampeleka kwetu, ni
oh, ni official.
Mm.
official, anajua kwetu, mi najua kwao, so yeah.
Wow. How is your relationship with mother-in-law?
Iko poa, iko poa.
Sana.
Iko poa kabisa.
Hawasemi sisi hapana, huyu hapana. Hawakusema huyu hawezi enda shamba.
Hawakusema kitu kama hiyo?
Hawajasema bado.
Ukweli?
Eh.
But unajua kama uliona familia inakupenda sana, ulijiuliza swali. Juu nasikianga wakisema ukiona familia inakupenda sana, wakuulizi kitu, jiulize swali.
Eh.
I don't think so with my family. Sisi wale according to vile wametu raise.
Eh? I know Luos. I know Luos. I know Luos.
Hello.
I know Luos, my friend.
From the perspective of which we are actually raised, I don't think there could be some sort of pretense pale hivyo.
Okay.
Ni watu genuine, straightforward, and I could have been told about any red flag ama anything that could have occurred that is not sitting well with them. Ningekuwa nishakalishwa chini na niambiwe. And they're the same people who have been supporting us for these years.
Okay.
Hata time yenye hatujakuwa fiti, we used to consult with them and they used to pick us up whenever we are low.
Wow.
Yeah.
I love that.
Yeah.
According to you,
Yeah.
if you look the way your lifestyle was, is it the same or it has changed?
Yeah. When?
Unajua when you are best bachelor and now you are a family, you are a man, you are someone to, you must provide.
Yeah. Yeah. Yeah.
Do you see any different? Ama you see these things are just the same, ni watu tu wanaogopa ndoa?
There's a difference. There's a difference. I can't lie. Because when I was alone, I used to struggle to do a lot of things on my own. But you see, when I actually met her, when she actually put ideas on the table and I put mine as well, you find she actually gives you something new that you never thought of. So inakuwa ni kitu ya profit ya kutengeneza familia, alafu unapata mna grow. Alafu sasa unajua kuna zile vitu unapatanga uko relieved, kama story ya kufua, kupika. Hakuna kitu tamu kama kutoka job unapata kama umepikiwa chakula, unapata umetayarishiwa maji, yani mtu ako tu concerned, hata kitu kidogo tu kwake ni big concern. Kama for example ukimwambia, "Babe, nilipata injury hapa hivi," anakufanyia ma nursing, ma treatment, massage. There is a very big difference. And then whenever you become a father, now you feel like there is a certain responsibility. Sasa unapata kuna vitu you cut off. Zile vitu nilikuwa nafanya nikiwa bachelor zenye hazikuwa necessary, sasa hizi sifanyi when I'm in a marriage.
Okay.
Yeah.
Do you have the same friends when ulikuwa nao ukiwa bachelor? Do you have the same friends ama wamechange?
No,
Umechange?
I had to change my cycle now because you cannot reason the same with a person who is not married. So there's a way you do your balancing, but kuna vile nili distance tu kiasi. We do talk, but sasa ile friendship tulikuwa nao waka before nioe na saizi, there is a difference now.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 4 umerudi kwenu mara ngapi?
Sijarudi bado, hatujakosana.
Bado hujarudi?
Eh.
Walai.
Na sitarajii kurudi.
Okay. So how do you solve your issues? Huwa mna include that party ama mnakuanga tu nyinyi wenyewe tu?
Tunakaa sisi wawili, tuna solve sisi wawili.
Okay.
Though at times it gets bad, but
Exactly. Hata ndio swali nilikuwa nakuja hapo. Kuna sometime huyu hataki kuona huyu, huyu hataki kuona huyu.
yeah,
So wow, yeah, you can pass. So that's why nimeuliza, how do you solve your issue?
at times it actually gets bad, so bad. But you see, we usually look for a way of actually sorting it. But I don't usually like involving a third party, not unless it may escalate to a level yenye we don't want to talk to each other. So kama kuna third party, na third party nataka ikuwe ni ule msee tuna trust, for example, mtu kama parent, mtu mwenye ako older than us, but somebody our age na somebody who is not even married, na feeling anaweza tupoteza zaidi. Kuna vile anaweza mislead kama ni dem beshte yake, chali beshte yangu pia anaweza nipatia vitu zenye mwenye hata hayuko married na chikisa, kuna vile anaweza nitupanisha mbao.
Okay.
But at the end of the day you usually have a sit down, cause kitu inaletanga ngori, unaona hizi zingine zinaenda zinakuwa serious, ni people don't like having a conversation.
Okay.
For as long as you people don't have a conversation, that is where things usually get, because ukipata mi namuogopa naye ananiogopa. Sasa unachiki kuna kitu amekanyagia kwa roho yake na mi nimeweka kwa roho yangu pia, so inakuwa siku moja kilipuka inakuwa worse.
Inakuwa more dangerous.
Yeah, which is not advisable.
Okay.
Yeah.
Do you believe in love without money?
Love without money.
Yeah, is it love without money? Can it work? Una believe kwa hiyo msemo ati acha tuanzie kwa carton, tutoke kwa carton turudi and Mungu atubariki.
Ah, for me.
You believe in that?
I believe.
For sure.
I believe. Juu tulianzia chini, saa hii tuko juu.
Tunashukuru Mungu.
Eh? Chini.
Tunashukuru Mungu, haikuwa rahisi kufika hapo mahali tuko for now.
Okay.
It's not that 100%, but for as long as the basic necessities are laid down, we just thank God.
If I ask you this question, why do you think more relationship huwa hazi succeed?
Yeah.
Unapata mtu ameingia kwa ndoa for one year, wameachana, for 2 years, wameachana.
Yeah.
Why? What is the main cause, if you think?
Trust.
Trust.
Lack of trust.
What do you mean? Can you at least ifafanue that trust? Juu
Like kama siamini huyu, hiyo inaleta shida, ama yeye aniamini, hiyo inaleta
Kwa njia gani? Unajua kuna ile ni sikuamini na pesa yangu.
like simuamini, like ananicheat na mimi namcheat. Ako na mtu yeye ama mimi niko na mtu, hiyo haiwezi nini for long.
Okay. So hiyo ndio inafanya ndoa mingi zivunjike. According to you.
Just like I said before, kitu ya kwanza inakuwaga ni communication. Unajua ni poa kuunderstand mtu in and out. Sasa kama mshi wangu, kuna vile natakanga ni muunderstand at all angles. Akiwa happy, najua namtreataje. Akiwa na moods, najua namtreataje. Like akiwa sad, najua namhandle aje, unaona.
True.
So for as long as that communication, the foundation of that communication is not well built, kidogo inakuwa ni issue, cause sasa ndakuwa na misinterpret vitu. Mi maybe naona amejaa, mi nafikiri hata maybe ni story na do, kumbe hata si hiyo kitu, ni story ingine tena tofauti. Sasa unajua unajipata you are curing a certain disease with a different medicine. Sasa unapata hiyo kitu inaenda ina build up, but sana sana mi ni communication.
Okay.
Alafu inaenda inafaa kufuatwa na vitu kama tatu zenye namwambianga daily, the three principles of nini of a relationship that zinafanya zisimame. Hapa kuna love, hiyo trust amesema, na respect. Hizo tatu watu wakifuata, things zinasimama tu fiti.
Love, respect and trust.
And trust, yeah.
Do you trust your husband?
Very much. Namwamini sana.
Unamwamini?
Eh.
Ushaimpata maybe, unajua Nairobi is a big bedroom. Na huwa tunasema, nasikianga msemo huwa inasemwa, bwana ni wako ukiwa na yeye, akiondoka ni wenyu, si ndio?
Wetu. Eh.
Ushaikuwa na hiyo thought maybe anaweza kuwa ako na mtu mwingine?
Sijafikiria kama ako na mtu mwingine na sijaimpata kama ako na mtu mwingine.
Hatujaimshuku.
Eh.
Hey, basi bro, you is look, you are straight man. Eh?
Yeah, napendanga tu kufanya tu vitu on the right.
Ama ni kadi zako ndo unacheza vizuri?
Ah, kazi.
Ile yenye Yesu na cheat but usiwahi fanya bibi ajue na cheat.
Ah, kuna vitu zingine unakuja tu kuweka tu kando, unasema saa vile nimeamua kutulia na familia yangu, let me just focus on my family.
Aha. Okay.
Juu hiyo shughuli pia si ati inakoga cheap, inakoga ni expensive sana.
Okay.
Sasa unaona ku avoid such kind of scenarios, dramas, vitu kama hizo, you just decide.
Aha. Aha.
Nilikuwa nimesha decide ni yeye and here we are. Yeah.
Wow.
Yeah.
What about you, Shem Shuku?
Not at all, but ni vile sasa unajua before when we were actually starting this, it was quite difficult for me because yeye ni mtu alikuwa na socialize sana, but
Mtu social na watu. Aha. Kwanza wa social wanakwanga wabaya. Hey, huyu ni rafiki yangu. Na huyo rafiki yako anakugongea. Hey, mimi siwezi penda hiyo story.
Yeye ni mtu
Ati huyu ni rafiki, this is just a friend.
yeah.
Okay.
So yeye ni mtu ana socialize sana, so it was quite difficult for me, but sasa with time vile nilimlearn, the first year it was quite difficult for me, but vile nilikuja kunotice ni kitu I cannot stop, but ni mtu mwenye anatembea kwa principles zake and she doesn't think of actually doing anything negative, yeah, contrary to the principles of our relationship.
Aha. Okay. Okay.
Yeah, she is quite principled. Hiyo naye ndampatia 100%.
Wow.
Yeah.
Kuna kitu nataka kufanya hapa.
Okay.
I promised you 30,000.
Absolutely.
Na I don't want to take much of your time.
Okay.
Nataka hii mvua ikianza kunyesha inyeshe mkiwa kwa nyumba. Ni sawa sawa?
Yeah.
Now, I have 30,000 here.
Oh.
But before I give you this money, I must prove at least hii kitu mnaniambia hapa ni ukweli. Haucheat, you're not cheating. Only that. Just approve.
Nikiprove you are not cheating, she's not cheating, mimi nawapatia 30,000 sahi sahi. Nita prove aje? Kuna kitu inaitwa technology.
Okay.
You know everything sahi ni technology, si ndio?
Oh. Oh, yeah.
Sahi nikitaka kujua venye mlianza kuongea na yeye, if you are not deleting messages, nitapata.
Yeah. Okay.
Si ni kweli?
Yeah.
So tutaangalia through nini? Through phones. Nitaomba tu mnisaidie simu zenu, mimi niangalie. Nikipata nyinyi wawili mko loyal, nyinyi ni waaminifu, at least mnafuata hizi vitu mmetuambia hapa, mimi na wazawadi sahi 30,000.
Okay.
Yeah.
Me, I don't have a problem. Kuna yenye unaanza nayo ama?
Haina shida, mnipe tu zote, nitolee password nianze na ya mzee. Unajua mzee ndio kichwa ya nyumba.
Yeah.
So nitolee tu password, nitolee password nianze.
Sasa kwa hii story sa ladies first ina drop wachi.
Okay, I can start with yenye mnaona mna feel ni kama anataka nianze na yake ni yake. Mi yenye mtaniambia, mi am loyal.
I don't mind. I don't mind. He's mine.
Nisaidie yako. Nitolee tu password nisaidie.
Famali tuna sahii tuna break the chain.
Okay. Wow.
Haya.
Umemsave aje?
Mse, babe.
Mbona nimeona umeifikiria sana.
Jua times unajua sipendangi ku nini moja sana, so me every week I usually change, so you know we are in a new week, so I wanted to know which one was recent because I used to use Han, now I'm into babe, then maybe next week it will be honey bunch, hiyo ingine sasa itakuwa sweet pie, so unacheki.
Okay. Okay.
I
Give me your number 07
02
02.
80.
Haya, achia hapo. Mbona umeitwa babe? Babe wa mine. You see?
Naiona.
Babe wa mine. Huwa unashika hii simu?
Saa zingine nashikanga.
Mwisho ulishika lini?
I can't remember.
Kwa hivyo ni kitambo.
think maybe alizoea.
Nani wanaongea nao sana kwa hii simu?
Na colleagues, alafu ako na beshte yake fulani hapo, sana sana napenda kumtembelea.
So kama sasa nitakuuliza huyu Akinyi.
Yeah. Akinyi ni wengi, sijui ni Akinyi mgani,
Umemuita Akinyi tu. Umemsave Akinyi tu.
ni Akinyi mgani, ule wa salon ama wa duka?
Sijui ni mgani.
Akinyi ni wengi sasa wewe.
Ndio naona hapa anakuuliza hai, uko kwa nyumba? Akamwambia hapana, nilishatoka, wife ndiye yako. Akamwambia okay.
Oh, ni ule wa shop, ni ule wa shop.
Nilikuwa
Alikuwa anafaa kudeliver kitu mtaani, so yeah.
no. Wife ndiye yako. Akamwambia okay. Unamjua?
Namjua huyo.
Unamjua? Hii simu sio nikiwa na issue. Ama una delete messages?
Ah, waga si delete, inakuwaga tu hapo, inakuwaga tu open.
Okay. I don't have any problem. Niweke tena password. Sina problem na hiyo. Kwa hivyo hiyo ni 15,000. Mmepata.
Okay.
But inakuanga ni lazima you guys nyinyi wote mkuwe loyal. In case tupate huyu hayuko loyal, hiyo pesa hakuna.
So tuko on the right track.
Yeah.
So
Already tushapata 15. Niweke password.
Ndio hii.
Umesave aje bwanako?
Mine.
Mine. 07?
00 899 hapo.
Ah, hapo. Mine. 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 Kwani huwa muongee na bwanako WhatsApp?
Hatuongeangi sana, tunafanyanga calls.
Ah, okay.
Wewe unashika simu ya bibi yako?
Occasionally, mostly maybe kama kuna kitu nataka nitumie na phone yangu itaki kutuma kitu kaa hiyo. But inakuanga sana sana for work purposes.
So mwisho ulishika lini?
Sasa na imekuwa while. Imekuwa while.
Kuna mtu naona hapo umesave my cake heart. My cake heart ni nani?
My cat.
My cake heart.
Ni tofauti na hiyo namba nimeongelelea.
Hata unaona ni dem, bibi yake ni dem.
Madem maybe wanaitananga tu majina.
Demu fulani.
Unajua mpea madem.
Unajua siku hizi madunia wanasemanga world is cooked. World is cooked. Unajua hivyo?
Okay.
Acha nikuonyeshe. Naona amesikia hiyo jina akaanza kutense kama hujagundua. Amesikia the word hiyo jina akaanza kuingiwa baridi, akaanza kutense.
Wow.
The reason ndio hizi messages. Tu usiseme oh nasoma vitu hakuna. Ni mara ngapi nimekuambia uachane na huyu mwanaume, cause haiwezi kuwa unasema we ni my girlfriend na bado uko na mwanaume. Kama unipendi uniambie. Akamjibu akamwambia mimi sina mwanaume, huyo ni my bro. Wewe ndio mimi najua niko na wewe love. Usikasirike kwa vitu za ujinga. Acha kusikiza maneno ya watu. Please, it's me and you. Akamwambia unaniambia ni brother yako aje na niliona ulimpost kwa status yako. Akamwambia si mimi nilimpost, huyo ni yeye alijipost na huwa ananiita love juu ni my bro. Huyo my cake heart akamjibu akamwambia isiku unanidanganya juu siku nitaijua unanidanganya, jua utaenda mchangani. Mimi huwa sipendi kuchezewa feelings zangu na kupenda sana Diana na unajua hivyo. Diana akamwambia hata mimi nakupenda sweetheart. Pia mimi nakupenda sweetheart. Diana akamwambia please babe, can you do me a favor? Akamwambia yes honey. My dildo ni kama ilichomeka, can you purchase me one? Akamwambia no problem. Akamwambia just order or just order I will pay. Oh thanks hun, nimepata. Akamtumia picha. Hi hun, how was your night? Akamwambia my night was fantastic. Unaona aje? Can we meet today? Akumjibu. Babe, I'm talking. Can we meet today? Today I'm feeling very sick.
Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia. Simu ni yako, utapewa.
Today I'm feeling very sick.
Utapewa.
Ni kama hii dildo haikuingiana na mimi, iliniumiza huku chini.
Nipe simu.
Akamwambia kwani ulinunua gani?
Hebu tulia, hebu tulia. Kuja.
Kwani ulinunua gani? Kwani haujui dildo zenye huwa tunatumia?
Nipe
Akamwambia nilinunua hii, akamtumia picha. Ndio hiyo. Akamwambia fuck. Na alikwambia uchukue hii.
simu yangu.
Na alikwambia uchukue hii, si unajua yenye tunatumianga.
Hiyo story hata achia tu hapo.
Mbona hukuchukua yenye huwa tunatumia? Akamwambia ni vile mi sikuwa najua, niliona tu hii ni kama the same yenye tunatumianga babe, but ina feel imeniumiza sana, so ni take OC. Akamwambia ni sawa, uko wapi nikukamie? Na hizi ni message za jana by the way.
Jana.
Hizi ni message za jana.
Na ni jana saa 4. What's the meaning of all this? Babe, sikuelewi. Nini inaendelea hapa hivi?
World is cooked.
This is your phone, right?
Yes.
So what is the meaning of all this nonsense? It's not cooked. This is something that is here.
Maybe zilijieka hapo, si zangu.
What do you mean? What do you mean zilijieka?
Si zangu.
You're not making sense in any way. Hebu kuja usimame hapa. Unasonga unaenda wapi? What is the meaning of all this? After everything we've actually sacrificed, gone through, and the aspirations that we've already laid to actually achieve, then this is the kind of nonsense you want to display. Hata ingekuwa ni story ingine tofauti. Lesbian.
Ni kama hiyo message si zangu.
You fucking kidding me.
Hizo message ni kama si zangu.
Ni za nani? Simu ni yako. Ha?
Ni kama si zangu.
Bro, nilikuambia the moment nilite hiyo jina siliona alitense.
You know, na nimekuwa nikishuku, unajua kuna time mimi nilikuwa nashangaa kwani kinyozi ingine imefunguliwa hapo hivi kando ya keja. Kumbe ni hizi vitu ndo zilikuwa zikilianga ndani ya nyumba. Na nilikuwa na
Ni hiyo doli ya mtoto.
Kwani
dolia inanga vibration. Wacha kunipima akili.
Ile doli ulinunua si
Can you tell me what is going on? Na uache jokes.
are you a lesbian?
hizo message si zangu. Mimi si lele.
Then what is this? Mambo ya madildo na hizi vitu zote zinatoka wapi?
Mimi si niko na wewe, siwezi kuwa na mtu mwingine.
Ni sawa, but what kind of nonsense is this?
Ah, si mimi.
Is there anything I need to know that you're not telling me right now? Because I'm already manning. I can't do this with you. Vile nimestruggle kufanya hiyo shughuli yote, bro, nimeng'ang'ana na kuja hapa. Nimeng'ang'ana na huyu dem miaka naenda miaka rudi, nimekuwa nikifanyia shughuli zake zote mpaka saa hizi hata tulikuwa tumepiga business plan nyingine ya maana ya kumtingulia biz. Mi nilikuwa naona interaction yake hata sikuwahi fikiria story. Mimi naona madem ndio wengi kitu kama hiyo, mimi nikasema ni sawa. Kumbe there was something behind that curtain, there was a certain closet alikuwa amejifungia hapa hivi. When were you planning to tell me this?
Nimekuambia hizo message si zangu, babe.
Hujaniambia ni za nani? Hiyo ndio kitu tunangoja kusikia.
But unakataa message si zako na ziko kwa simu yako.
Simu ni yako.
And that is you talking to that girl.
The picture is also yours.
The picha.
It's high time you start talking right now.
Okay. Nikuulize, saa 4 nani alikuwa anatumia simu yako?
Saa 4.
The question.
Saa 4 usiku. Ilikuwa kwanza saa 4:30. Mkaongea hadi saa 7.
Sana unakwanga home na siwezi sema tunashare na mtu simu. So unasema si zako, ni za nani? Why are you making a fool out of me?
What was the last time you have a thing with her?
We always have it every day, man. You could not even suspect anything. Me, I'm even shocked right now that this is the thing that is actually going on. I never thought about anything to do with the deal. Hata sekunde moja. Never. Not unless ilikuwa ina happen in my absence, na hiyo inakuwa ni mchana.
Yeye yenye naona na ama na alikuwa anadanganya huyu juu anamwambia ni kama hii kitu ilimharibu huko chini.
Is there anything I need to know? Ilikuwa ni njia yako kutafuta do ama ilikuwa ni issue gani? Because I don't see you with any problem. So that means where you're just a liar all over. You're lying to me, you're lying to you, or whatever. I don't know. I don't want you want to know what is going on. Can you talk? You know what, bro? Me, I can't do this anymore. This is the worst thing. I'm even ashamed of myself because na imagine sasa hii kitu ndaenda kuambiaje maparo, how will it start? Nitaanza kusema ati relationship imeisha hiyo. There are a lot of aspects here I need to actually take into consideration, but nikiangalia the time wasted, the energy put into this relationship na hizo vitu zote, then this kind of nonsense. Really?
But how come you uko na hadi mtoto, you have a kid?
I never suspected anything. That one,
And you are ama ni mimi sielewi. Lesbians huwa wanazaa?
I've never heard of that.
Lesbians huwa wanazaa? But kuna mtoto.
Maybe
Okay, ni nini tuambie?
mi hata niko shocked.
Ni nini bwanako anafaa kujua?
Can you talk?
Because message hapa naona you are talking, this is a girl. Si huyu ni msichana. Ongea tu ukweli.
Huyo ni msichana.
Yeah.
Can you talk? So tell us, just explain to us what's happening.
Nothing.
Nothing, but there is something. Wewe unasema nothing, but there is something, man.
Sijui hizo message ziliingiaje kwa simu yangu.
Oh,
Ni hapa. Hapa hata tushinde utaipata ukweli.
I can't. You, we piga shughuli zako.
Atashinda tu hivyo. Atashinda tu au
Wewe ukijua mimi story yangu na hii ndio.
Does lesbian get birth? Juu sielewi. Kata hiyo ingine, kata hiyo kitu tutafute ingine. Sisi tuko hapa hapa. Kata hiyo kitu director. Hey.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.